Za maspea za magari.
Magari.
Spare za magari ndio biashara kubwa za used ambapo kulikuwa kunafanyika biashara hapa.
Na ndiko kulikoanzia moto.
Ndio sehemu
Ya, ndiko moto ndiko ulipoanzia huko.
Mtazamaji wa Wasafi Media, nipo hapa kitovu ambacho moto ndipo ulipoanzia katika eneo hili ambalo walikuwa wanafanya biashara mbalimbali, na hususan biashara walizokuwa wanazifanya ni uuzaji wa spare zilizotumika au tunaweza tukasema spare used za magari. Kwa hiyo niko na baadhi ya mashuhuda watatupa picha nzima. Naweza nikaongea na mmoja ya wafanyabiashara katika eneo hili. Habari yako?
Nzuri, habari za kazi?
Salama, pole sana.
Tushapoa, alhamdulillah.
Unaweza ukatuambia ni tukio hili chanzo chake hasa ni nini, ikiwa hapa ndipo kitovu au eneo ambalo moto umeanzia katika eneo hili?
Kwa ujumla, kwa sababu swala hili swala la taharuki, mpaka hivi sasa chanzo haswa cha moto huu hakijafahamika, kwa sababu kuna sosi nyingi ambazo wengine wanasema hitilafu za umeme, wengine kuna kwenye gorofa lile pale, lakini kwa ujumla bado chanzo kamili cha moto huu hakijafahamika. Na nafikiri labda kuna vyombo husika labda vitakuja kutuambia baadaye, lakini mpaka hata wafanyabiashara wenyewe kwa sababu wengi wako kwenye taharuki, hakuna mtu ambaye anajua chanzo hasa cha tukio hili.
Na wewe kwa upande wako kama mfanyabiashara katika eneo hili, taarifa ulizipataje hasa?
Taarifa rasmi zimeanza kuanzia saa 12 ndipo moto huu ulianza. Kwa watu ambao walikuwepo maeneo ya karibu hapa walisema kwamba moto huu ulianza kama kwa taratibu tu mdogo. Baadaye ukaanza kushika kasi kutokana na mazingira, kwa sababu eneo hili hapa ni eneo ambalo limejengwa kwa kutumia mbao, yani sio tofali. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda na moto ndivyo ulivyokuwa unaongezeka. Na miundombinu hapa jinsi ilivyo, kwa sababu ni sehemu ambayo imefinya barabara ya Mkunguni, Mafia pamoja na Msimbazi. Kwa hiyo hili eneo liko katikati. Kwa maana hata ule uingiaji wa fire ilikuwa inatakiwa kufanyika juhudi kubwa za kuweza kufikia moto. Wamejitahidi, lakini si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa zaidi kulingana na vifaa walivyokuwa navyo.
Shukrani sana. Labda kuna mwingine mmoja ya watu ambao walishuhudia hili tukio. Habari?
Salama, vipi hali?
Safi kabisa, pole kwa yote haya yaliyotokea.
Tunashukuru kwa yote yaliyotokea. Lakini pia tunashukuru FIRE amefanya jitihada zao kubwa palipofikia hapo, kwa sababu huu moto ungeathiri sehemu nyingi sana.
Okay.
Ndio.
Na wewe taarifa hizo ulizipata wapi?
Taarifa hizi nilipata asubuhi saa 12. Nikaja kaambiwa moto unakaribia kufika karibu na ofisini yenu. Ulianza mdogo mdogo sana, lakini ndani ya nusu saa ukawa mkubwa zaidi. Ndio kasiri kama kadri mnavyoona mazingira ambayo yako hapa.
Na je, wewe ni mmoja wa wahanga waliopata nani kashikashi katika tukio hili la moto?
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ulivyowaona hao ni baadhi ya wafanyabiashara na wamezungumza eneo hili, lakini kubwa walilozungumza ni swala zima la uchakavu wa miundombinu. Kwa hiyo hata fire walishindwa kufanya kazi yao kiurahisi kutokana na eneo hili kutokuwa na barabara zinazopitika. Kutoka hapa katika eneo la Kariakoo, mimi naitwa Suma Isaac na nyuma ya kamera yuko Hamisi Mguta.